Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update nyingine, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho tulikiona siku kadhaa zilizopita. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku kadhaa hapa zilizopita tulizungumza kuhusiana na kapo ya Nandy na BILL NAS. Kapo hii bwana ni moja kati ya kapo pendwa sana, lakini bwana mambo yamekuwa tofauti. Tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba katika mahusiano haya ya Nandy na BILL NAS bwana mambo yamekuwa chembwele, nikiwa namaanisha kwamba mahusiano yao yameingia katika mtafaruku au yameingia katika sintofahamu. Yani kumekuwepo na ugomvi ambao bado haujawekwa wazi sababu halisi, lakini kila mtu tunaona kama vile amemtoka mwenzie, yani kila mtu amemunfollow na kumblock mwenzie huko katika mitandao ya kijamii.
We're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't.
Sasa kutokana na hiyo sababu kama inavyoeleweka kwamba hapa Bongo bwana, ukiona vitu kama hivyo vimetokea ujue kabisa kwamba hao ma celebrity tayari wameshagombana, au kama walikuwa kwenye mahusiano basi mahusiano yamekwisha, au kama ni ndoa basi ujue kabisa kwamba ndoa imevunjika, jambo ambalo kiukweli limewa disappoint watu wengi sana. Na actually sababu ya watu kuwa disappointed ni kwamba hii ni kapo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda, lakini ndio hivyo tena, mambo yameshaonekana kwamba penzi limevuja tena, au tunaweza kusema kwamba jini mkatakamba ameingia kati. So awali tulikuwa tunadhania kwamba labda ni kiki, kuna nyimbo inakuja kati ya BILL NAS au Nandy, kwa hiyo ameamua kufanya hivi kuonyesha kama vile wawili hawa wameachana, ili mradi tu kupata attention, ili wakiachia kazi yao iende kiurahisi. Lakini tunaona mpaka sasa hivi hakuna kazi yoyote ambayo imetoka, lakini pia kumekuwa na tetesi za waziwazi kwamba haya mambo ni ya kweli, kwamba hawa wawili tayari wametengana, na lakini sababu bado haijawekwa wazi exactly kwamba ni nini. Nandy mwenyewe amekubali au amehint au ameconfirm kwamba ni kweli hicho kitu kimetokea, lakini pia hata jana kulikuwa kuna hii video ambayo kulikuwa kuna huyu binti alikuwa anazungumzia swala hilo akiwa anasema kwamba issue ya BILL NAS na Nandy kuachana bwana ni kweli. Lakini jana hatukuleta hiyo habari kwa sababu tulikuwa hatujafanya uchunguzi wa ndani wa kina kuhusiana na hiyo issue, lakini baada ya kuona kwamba Nandy naye pia ni kama vile amekuja kuweka kutilia mkazo swala hilo au kudokeza kwamba ndoa yake haiko sawa kwa sasa hivi, tukaona tukuletee hiyo habari moja kwa moja hapa Trend TV.
I've been dreaming of my whole life.
So baada ya hawa bwana kupigana mablock na nini, ni kwamba sasa kuna huyu binti akaja akaelezea hilo swala kwamba ni kweli Nandy na BILL NAS wametengana. Hebu msikilize hapa then tuendelee.
Fraction of myself.
Jamani, hivi kumbe issue ya Nandy na BILL NAS ni serious. Unajua mimi niliona kwa Kalma Story nikaona labda ni michezo tu. Nimeona hadi Maimartha naye ameongezea kuhusu hilo swala. Ni serious. Yaani mimi katika couple ambayo nilikuwa naipenda ni couple ya Nandy na BILL NAS. Yaani nilikuwa nawapenda kinoma. Yaani mpaka naye mwenyewe. Yaani kweli ndo shikamoo. Wallahi. Kwa staili hii, alafu bado watu wanaangalia kuelewa. Jamani mimi naogopa. Yaani kwa yale maisha ya Nandy na BILL NAS. Venye Nandy alivyokuwa yuko na BILL NAS maisha yao, yani ni watu wa kucheka, kuenjoy, ume wangu sijui nini. Mara wao wanajirekodi nini, mambo yani hivi watu ambao wanaelekea ndoa jamani, ambao upo kwenye ndoa huko hali ikoje? Kweli jamani, tutulie tu, yani tusialakie ndoa, usialakie ndoa binti, tulia, tuliza komwe, tulia, uyajui ya huko, uliza watu, uliza waambie ya huko jamani. Jamani.
Yeah, so binti huyu bwana aliruka live baada ya kupata confirmation hizo kutoka katika vyanzo vingine vya habari kwamba inasemekana kwamba hawa wawili ni kweli wameachana. So yeye akaweka hayo maoni yake kwamba hii ilikuwa ni kapo yake pendwa na ni moja kati ya mahusiano ambayo yeye mwenyewe pia alikuwa anatamani kuyapata, na alikuwa anaanza kuwa na imani kwenye upande Wa mambo ya ndoa. Lakini kwa mujibu wa habari hizi za kwamba hao wawili kweli wameachana na walikuwa wanaonekana wana furaha. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nini hasa kimepelekea couple ambayo inaonekana wako na furaha kiasi hiki, Mungu kawabariki, wana kipato, wana nyumba nzuri ya kifahari, wana magari, wana status, wana umaarufu, wana biashara zinaenda, wana mtoto, wana kila kitu ambacho kila mtu anatamani kuwa nacho katika familia yake, lakini wamekuja wameachana. Sasa je, inakuwaje kwa upande wa watu ambao wapeche ya lolo, changamoto nyingi, maisha magumu na vitu vingine kama hivyo? Je, kwenye upande wa mahusiano ya ndoa, ndoa zinadumu vipi? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni, na huyu binti naye pia akaja akaposti hiyo video na akaandika hapa katika caption, akaandika kwamba jamani, kweli tusiharakie ndoa na mambo ya mitandaoni ni ya kuyaacha huko huko. Huyu binti amekuja kuzungumza hivyo. Lakini sasa habari ambayo tumeipata leo ni kwamba Nandy naye pia amekuja kudokeza kuhusiana na swala hilo hilo.
I wanna see the world.
Nandy bwana ameonekana akiwa yuko kwenye gari anaendesha huku akisikiliza wimbo wa mapenzi, wimbo ambao unaonyesha maumivu ya mambo ya mapenzi, ambao huu ni wimbo wa Diamond Platnumz, na Nandy amesikika akiwa anasema kwamba ongeza, ongeza, bado ongeza, niendelee kudhalilika. Ni maneno ambayo Nandy alikuwa anayasikika kama vile akiwa anayaimba wakati anaendesha gari, jambo ambalo watu wakiconnect dot kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Nandy na issue ambayo imetokea hivi karibuni, yeye na mmewe kublokiana huko Instagram na tetesi za kwamba mahusiano yao yamevunjika, ni jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba Nandy ni kama amekuja kuconfirm au kugonga muhuri zile habari ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwamba wawili hawa bwana, love is not there no more. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanahisi ni kama vile Nandy amekuja kuconfirm kwamba kweli ndoa yake iko katika hali ya sintofahamu. Kwa hiyo habari ambazo zimesambaa mtandaoni ni kwamba watu bwana wanasema kwamba Nandy amekuja kuthibitisha kwamba ndoa yake ndani hapakaliki baada ya kuonekana akiwa anaimba wimbo wa majonzi kuhusiana na mambo ya mapenzi akiwa anaendesha gari usiku.
We crave for a ray of sun.
Lakini pia vile vile wadau mbalimbali huko mitandaoni nao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa kuna jamaa Merina amekuja ameandika kwamba bwana, vyovyote vile watakavyo tumika sawa, lakini hatutaacha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu ni mzuri sana kwenye kiki. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kipindi kile na mfanyakazi wake alianzishaga drama kama hivi, then akaachia kazi, mambo mengine yakaenda. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hii ni Diamond yupo kwenye engo zote. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, anatafuta mtu wa kuanza naye maisha. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, zingatieni nyimbo hiyo ni ya Diamond jamani, da. Huku wengine wakiwa wanasema kwamba Nandy ameonekana kuimba kwa hisia, watu tayari mmeshaanza kuhisi kwamba anateseka na ndoa yake. Mtu asiimbe kwa hisia, kuna mtu amekuja kuuliza. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kuplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.